Umepata mahangaiko makubwa kupitia maneno aliyonena mama yako au baba yako ukiwa angali tumboni mwa mama yako. Kuna mambo mengi yanafanyika tukiwa tumboni mwa mama zetu, labda hakukusudia kukupata wewe au kupata mimba yako, na hivyo akawa ana manunguniko, akalalamika sana, kwa nini nimepata mimba hii? Na akajitahidi labda hata kukuondoa wewe, lakini kwa neema ya Mungu ukazaliwa. Kwa kuna mambo mengi ambayo yametamkwa tumboni mwako, labda hata wazazi wako, yaani mzazi wako, mama yako alipoenda nyumbani akaonekana na mimba, wazazi wake akaanza kumkemea, wewe mbona hujaolewa umepata mimba? Ondoka hapa. Akaondoka na mimba yako. Ukawa tayari umekataliwa kwanza na bibi yako na babu yako, na roho ya kukataliwa ukaenda nayo tena kwa rafiki wa mama yako, ukakataliwa tena na baba yako mzazi, na mama yako naye akakukatalia. Kwa hiyo roho hiyo ukatembea nayo ukiwa tumboni mwa mama yako, na mpaka ukazaliwa kwa njia fulani, lakini bado yale yaliyotamkwa kwako yameanzia tumboni mwa mama yako. Sala hii sasa inakuondoa wewe na kuletea uponyaji kwa yale yote yaliyotamkwa ulipotungwa mimba siku ya kwanza mpaka kukaa miezi 9 na ukazaliwa. Tunasema kwa pamoja, Bwana Yesu Kristo, nakuomba utembee nami
Bwana Yesu Kristo, nakuomba utembee nami na hata kurudi nyuma,
na hata kurudi nyuma, kuanzia siku ile nilipotungwa mimba,
kuanzia siku ile nilipotungwa mimba,
kipindi chote nilichokuwa tumboni mwa mama yangu,
kipindi chote nilichokuwa tumboni mwa mama yangu, Bwana naomba uniponye kwa maneno yaliyotamkwa na mama yangu na baba yangu au babu na bibi zangu nilipokuwa tumboni mwa mama yangu, na akaniletea majeraha ambayo ninayaona sasa.
Bwana naomba uniponye kwa maneno yaliyotamkwa na mama yangu na baba yangu au babu na bibi zangu nilipokuwa tumboni mwa mama yangu, na akaniletea majeraha ambayo ninayaona sasa. Labda nilikataliwa,
Labda nilikataliwa,
labda nilitamka kwamba sitapata ajira
labda nilitamka kwamba sitapata ajira au sitaoa au sitaolewa nikiwa tumboni mwa mama yangu, na mimi nilikuwa sijui tu matamshi yao, lakini sasa nimeyaona na nimebaki kuhangaika.
au sitaoa au sitaolewa nikiwa tumboni mwa mama yangu, na mimi nilikuwa sijui tu matamshi yao, lakini sasa nimeyaona na nimebaki kuhangaika. Naomba uniponye na mahangaiko yote niliyopata kutokana na mama yangu
Naomba uniponye na mahangaiko yote niliyopata kutokana na mama yangu alivyohangaika juu yangu nilipokuwa tumboni mwake.
alivyohangaika juu yangu nilipokuwa tumboni mwake. Bwana, kuomba unipe furaha leo
Bwana, nakuomba unipe furaha leo
ile ulimpa Yohane Mbatizaji
ile uliyompa Yohane Mbatizaji alipokuwa tumboni mwa mama yake.
alipokuwa tumboni mwa mama yake. Naomba ukae nami sasa
Naomba ukae nami sasa na kuniponya na maneno yote yaliyotamkwa juu yangu na mimi kuniathiri nilipokuwa tumboni mwa mama yangu, kipindi chote nilipokuwa tumboni mwa mama yangu kwa miezi 9, ambayo imeniletea madhara makubwa.
na kuniponya na maneno yote yaliyotamkwa juu yangu na mimi kuniadhiri nilipokuwa tumboni mwa mama yangu, kipindi chote nilipokuwa tumboni mwa mama yangu kwa miezi 9, ambayo ameletea madhara makubwa. Bwana Yesu, naomba Roho Mtakatifu
Bwana Yesu, naomba Roho yako Mtakatifu aingilie kati na kuyafuta maneno hayo yaliyotamkwa kwa ajili yangu,
aingilie kati na kuyafuta maneno hayo yaliyotamkwa kwa ajili yangu, ili nikapate kuumbika upya
ili nikapate kuumbika upya
hata katika umri ulionao sasa,
hata katika umri ulionao sasa, kizazi hadi kizazi.
kizazi hadi kizazi. Bwana Yesu, nakushukuru kwa kuniponya.
Bwana Yesu, nakushukuru kwa kuniponya.
Naomba uniweke huru dhidi ya madhara yote katika jina lako.
Naomba uniweke huru dhidi ya madhara yote katika jina lako.
Amina.
Amina.
Sehemu ya tatu ni sehemu siku ulipozaliwa. Hatujui mahangaiko yako yametoka wapi. Labda siku ile ulikuwa unatoka tumboni mwa mama yako, ukavuta hii hewa mara ya kwanza, ukapokelewa na wakunga, na wakunga labda sijui wamekufanyia mambo mabaya, lakini wewe hujui wala mama hajui. Labda ulikuwa umefichwa mahali fulani, labda ulikuwa umenenewa mambo maovu, labda ulikuwa umeibwa pasipo wewe kujua. Ni kipindi ambacho huna uhuru wowote, umetoka tumboni mwa mama yako, yote anakushika, haujui anachokifanya ndani mwako. Ni kipindi ambacho unapokea maovu hata pasipo hiari yako. Ni kipindi Ambacho sasa unatamkiwa jambo jema la baraka au jambo baya la uovu, na hivyo hujui cha kufanya. Sasa leo hii tunamwomba Mungu Baba akapate kuondoa uchafu wote uliofanyika kwako kupitia labda wakunga au watu usiowajua waliokubeba wewe kwanza, labda ndugu zako, wajomba zako, shangazi zako, wadogo zako, wakubwa zako, ukuwa unajua chochote kile, na wakanena jambo jema, labda wengine wakanena jambo ovu kwako, na wengine kukuletea zawadi isiyo njema kwako, ukafikiri ni zawadi ya mwanao kwa sababu umemzaa, lakini zawadi iliyokuletea wewe madhara makubwa kabisa tangia ukiwa tumboni mwa mama yako na sasa umezaliwa sasa. Kwa sala hii inafuta majeraha yote hayo yaliyotamkwa kwako au yaliyofanyika kwako au kwa jina lako wakati unazaliwa. Tunasema kwa pamoja: Bwana Yesu Kristo,
Bwana Yesu Kristo, naomba uniponye
naomba uniponye na majeraha yote niliyoyapata
na majeraha yote niliyopata siku ile nilipozaliwa.
siku ile nilipozaliwa. Bwana, naomba uniponye.
Bwana, naomba uniponye.
Yawezekana kwamba nilinenea mabaya
Yawezekana kwamba nilinenea mabaya na wakunga,
na wakunga, na hivyo kupata roho ya kukataliwa,
na hivyo kupata roho ya kukataliwa,
na roho hii ipo hadi hivi leo.
Na roho hii iko hadi leo.
Bwana, naomba uniumbe upya leo,
Bwana, naomba uniumbe upya leo, unifanye nikubalike, ufute kila maneno yaliyonenwa kwangu mimi
unifanye nikubalike, ufute kila maneno yaliyonenwa kwangu mimi wakati mama yangu anajifungua mimi.
wakati mama yangu anajifungua mimi.
Bwana, naomba uniponye
Bwana, naomba uniponye na madhara yote hayo katika jina lako.
na madhara yote hayo katika jina lako. Naomba uniweke huru leo
Naomba uniweke huru leo na madhara yote niliyoyapata wakati wa kuzaliwa kwangu, ili kuanzia leo nikaumbike upya,
na madhara yote niliyoyapata wakati wa kuzaliwa kwangu, ili kuanzia leo nikaumbike upya, nikabaki kama mimi.
nikabaki kama mimi.
Taja jina lako. Ni jina lililobatizwa likaendelee kushamiri
Likaendelee kushamiri pasipokuwa na doa lolote lile ya maneno machafu katika jina la Yesu.
pasipokuwa na doa lolote ile ya maneno machafu katika jina la Yesu. Amina.
Amina.
Sehemu ya nne ni wakati wa utoto mpaka miaka 12. Ni kipindi ambacho uko chini ya wazazi wako, baba na mama. Wengine labda wako chini ya mama, wengine chini ya baba, yani single mothers kwa kusema hivyo, au single fathers kwa kusema hivyo. Na hivyo ukaanza kukua kuanzia siku ya kwanza kuzaliwa kwako, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mpaka miaka 12. Ni kipindi ambacho unaanza kujifunza kumwangalia baba mama kwa macho, kutambua huyu ni baba, huyu ni mama. Ni kipindi ambacho unaanza kushika vitu, kushika uso wa mama, kushika uso wa baba. Ni kipindi ambacho unaanza kutambaa, ni kipindi ambacho unaanza kutembea, ni kipindi ambacho unaanza kushika kila kitu na kuweka mdomoni. Ni kipindi ambacho unakula chochote kile pasipo hata kusali au kuomba neema ya Mungu. Na hivyo umekuwa katika hali ya uhuru wa kufanya chochote kile kwa sababu hujui chochote kile. Ni kipindi nakiita mimi ni kipindi cha maangamizo. Basi leo hii kwa namna pekee tunamwomba Mungu Baba akaondoe roho yote chafu iliyokupata wakati ukiwa umetoka tumboni mwa mama yako mpaka miaka 12 ya kubalee na kuvunja ungo, ili lote ambalo limefanyika katika kipindi hiki na kinachokuwa na asili ya uchafu wa shetani kapata kuondoka na uponyaji kapata kuingia ndani mwako, kama sala hii inavyotutaka mimi na wewe kuyafikia hayo. Sema kwa pamoja pamoja na mimi. Bwana Yesu Kristo, naomba utembee nami
Bwana Yesu Kristo, naomba utembee nami
kuanzia nilipokuwa mtoto mchanga
kuanzia nilipokuwa mtoto mchanga
mpaka nilipofikisha umri wa miaka 12.
mpaka nilipofikisha umri wa miaka 12.
Naomba uniponye Bwana
Naomba uniponye Bwana
na majeraha yote niliyoyapata,
na majeraha yote niliyoyapata,
niponye na maneno yote niliyonenewa,
niponye na maneno yote niliyonenewa,
pamoja na hofu niliyoipata
pamoja na hofu niliyoipata
baada ya kuona watu ambao hawakunipenda.
baada ya kuona watu ambao hawakunipenda.
Niponye Bwana na hayo yote yaliyotokea
Niponye Bwana. Na hayo yote yaliyotokea kwa kipindi hiki,
kwa kipindi hiki, ambapo labda ndipo nilipopata mahangaiko haya niliyo nayo sasa, na hata magonjwa haya.
Na hata magonjwa haya.
Bwana Yesu Kristo, naomba Roho yako Mtakatifu
Bwana Yesu Kristo, naomba Roho yako Mtakatifu anisaidie niweze kukumbuka yale yote yaliyofanyika
anisaidie niweze kukumbuka yale yote yaliyofanyika kwa kipindi tangia uchanga wangu
kwa kipindi tangia uchanga wangu
mpaka nilipofikia umri wa miaka 12.
Mpaka nilipofikia umri wa miaka 12.
Bwana, naomba Roho yako Mtakatifu
Bwana, naomba Roho yako Mtakatifu akafute kila uovu uliofanyika Katika umri huo.
akafute kila uovu uliofanyika katika umri huo. Bwana Yesu, nakushukuru kwa kuniponya.
Bwana Yesu, Nakushukuru kwa kuniponya.
Naomba nifungue leo
Naomba unifungue leo dhidi ya uovu, dhidi ya laana zote nilizopata kutokana na maumivu hayo, Katika jina la Yesu.
dhidi ya uovu, dhidi ya laana zote nilizopata kutokana na maumivu hayo, katika jina la Yesu. Amina.
Amina.
Sehemu ya tano na ya mwisho ni sehemu ya kuanzia miaka 12 mpaka ulipofikia umri huu ulionao sasa. Ni sehemu ya maamuzi. Unaamua kumfuata Mungu au unaamua kumfuata shetani. Unaamua kutenda mema au unaamua kutenda mabaya. Ni kipindi cha kutumia akili yako, maamuzi. Unaamua kufanya dhambi tu au unaamua kutenda mema matakatifu tu kwa mithili ya Mungu mwenyewe. Basi leo hii unaalikwa namna pekee utubu dhambi kama ulitenda dhambi kwa makusudi, kwa kuamua tu, kwa maamuzi, na kuomba neema ya Mungu ipenye ndani mwako ili uondokane na doa hilo linalokutesa wewe, ugonjwa huo uliokupata wewe, maradhi hayo yaliyokupata wewe, labda yamekupata katika kipindi hiki cha maamuzi. Umeamua tu kwa wewe mwenyewe kuyakimbilia maovu na kupata magonjwa, kupata mahangaiko, kupata mateso mbalimbali. Sasa sala hii inatuondolea sasa na kila aina ya kifungo cha shetani ndani mwetu, inatuondolea na dhambi mbalimbali tulizozitenda, ili tuweze kuingia utakatifu na kuwa baraka kwa wengine, baraka kwako na baraka kwa kanisa lako. Basi leo hii nikifika mahali nikwambia sasa, taja dhambi zako, dhambi zako ulizozitenda kwa makusudi kabisa, ambapo labda inaweza kuwa sababu ya mahangaiko yako, sababu ya magonjwa yako, sababu ya mahusiano yako, sababu ya kazi yako, sababu ya elimu yako. Basi taja, alafu nitakuongoza katika toba. Sema maneno ninayosema. Bwana Yesu Kristo,
Bwana Yesu Kristo, Naomba urudi nyuma.
naomba urudi nyuma. Wakati nikiwa na umri wa miaka 12
Wakati nikiwa na umri wa miaka 12 mpaka kufikia umri huu,
mpaka kufikia umri huu, naomba upenye ndani mwangu,
naomba upenye ndani mwangu kwa upendo, kwa huruma
kwa upendo, kwa huruma, na kwa damu yako ya thamani,
na kwa damu yako ya thamani,
uzifute dhambi zangu zote,
uzifute dhambi zangu zote nilizozitenda,
nilizozitenda, zilizosababisha majeraha haya
zilizosababisha majeraha haya
ndani na nje ya mwili wangu.
ndani na nje ya mwili wangu.
Bwana, najua mimi ni mdhaifu,
Bwana, najua mimi ni mdhaifu, wala si mkamilifu.
wala si mkamilifu. Nilifuata hisia zangu tu,
Nilifuata hisia zangu na hivyo kuniletea majeraha.
na hivyo kuniletea majeraha. Naomba Bwana Yesu unisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda na kunisababisha majeraha haya,
Naomba Bwana Yesu unisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda na kunisababisha majeraha haya,
na hata hizi ninazozitaja sasa.
na hata hizi ninazozitaja sasa.
Taja kimoyomoyo, unaona kitu ambacho unamkosea Mungu kwa toba, mwambie Mungu, kweli naomba toba kwa dhambi hii ambayo kweli naona ndio sababu ya haya mambo ya kutokubalika, haya mambo ya kutokuolewa, kutokuoa, haya mambo ya kutokupata ajira, haya mambo ya kutokuishi imani yangu ipasavyo. Wewe una jambo la kumwambia Mungu.
Mwambie kuna kitu ambacho ulikifanya ambacho kimekuwa sababu ya wewe kuwa katika hali hiyo ulionayo sasa, ambayo adui mwovu shetani ametumia kama kibali cha kukuangamiza wewe, na hivyo Mungu kukosa nafasi ya kukusaidia wewe kwa sababu ya dhambi hiyo. Wewe mwambie Yesu, ongea naye moyo moyo, mwambie kweli dhambi hii hakika imekuwa labda ni chanzo cha mimi kufikia malengo haya. Naomba unisamehe Bwana, naomba uniumbe upya Bwana, naomba unifanye sasa kuwa mtakatifu ninayeishi katika mazingira haya, ili nikapate kweli kuwa baraka katika jamii na baraka katika maisha yangu, baraka katika kupata hitaji langu la maisha ya Ukristo wangu. Mwambie Yesu tu. Na kwa njia hii ya sala ya toba, Yesu sasa anafuta ile jina lako kwenye kitabu cha hukumu na anaandika jina lako kwenye kitabu cha uzima. Unapata uzima wa kimungu ndani mwako. Bwana Yesu Kristo,
Bwana Yesu Kristo,
naomba mtume Roho wako Mtakatifu
naomba mtume Roho wako Mtakatifu
anikumbushe hata zile dhambi nilizozitenda
anikumbushe hata zile dhambi nilizozitenda ambazo zimenifanya mimi nisipate kibali
ambazo zimenifanya mimi nisipate kibali katika hitaji la maisha yangu.
katika hitaji la maisha yangu.
Najua nimetenda mambo maovu mengi.
Najua nimetenda mambo maovu mengi.
Wewe mwenyewe ulisema
Wewe mwenyewe ulisema
kwamba mema uliyoyatenda
mema uliyoyatenda
hayawezi hata kuhimili ulimwengu,
hayawezi hata kuhimili ulimwengu,
kwa sababu ulitenda mambo mengi mno.
kwa sababu ulitenda mambo mengi mno.
Yakiandikwa moja moja,
Yakiandikwa moja moja,
hata ulimwengu usingetosha,
hata ulimwengu usingetosha,
kwa vile vitabu vitakavyoandikwa.
kwa vile vitabu vitakavyoandikwa.
Baba, mimi nimetenda maovu mengi.
Kama mimi nimetenda maovu mengi, leo hii naomba ufute ukurasa huo wa maovu, wa dhambi ambayo imekuwa kizuizi changu cha kutokupokea uponyaji wako,
Leo hii naomba ufute ukurasa huo wa maovu, wa dhambi ambayo imekuwa kizuizi changu cha kutokupokea uponyaji wako, cha kutokupokea mafanikio yangu,
cha kutokupokea mafanikio yangu, ushindi wangu na hata muujiza wako.
ushindi wangu na hata muujiza wako. Bwana Yesu, naomba uniponye ili niweze kuwa shahidi wa ushuhuda wako
Bwana Yesu, naomba uniponye ili niweze kuwa shahidi wa ushuhuda wako kwa toba niliyoifanya.
kwa toba niliyoifanya. Bwana, naomba unitakase
Bwana, naomba unitakase kwa nguvu ya Roho wako Mtakatifu, nipate msamaha wa dhambi.
kwa nguvu ya Roho wako Mtakatifu, nipate msamaha wa dhambi. Bwana Mtakatifu, nakushukuru kwa uponyaji wako.
Bwana Mtakatifu, nakushukuru kwa uponyaji wako.
Naomba unifungue na uovu wote uliosababishwa na maumivu hayo
Naomba unifungue na uovu wote uliosababishwa na maumivu hayo.
kwa sala hii.
Kwa sala hii.
Baba yetu,
Baba yetu
utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Salamu Maria,
Umejaa neema,
Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu,
Utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu.
Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama